Sospeter, kwanza hongereni kwa mchezo, hongereni kwa matokeo.
Asante sana, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupatia leo.
Na mchezo kiujumla ulikuwaje kwa ninyi kama wachezaji?
Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ya ushindani ambayo tunahitaji kila mechi itakayochezwa ina ushindani na design, ligi yetu itaendelea sana.
Kwa namna ambavyo mmeingia katika mchezo wa leo, mna kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison na hapa katika uwanja wa nyumbani. Mlichokuwa mmekipanga ndicho mlichoenda kukipata?
Kabisa kabisa, bila shaka, kwa sababu tulitaka kupoteza Mbeya. Sasa tulikaa tukaongea if kama tunataka kushindana na watu walioko juu lazima tushinde mechi hii na lazima tuje kuna nafasi nzuri. So na tunashukuru Mungu kwa sababu upande wetu tumeweza kupata matokeo tulikuwa tunahitaji.
Umekuwa mwamuzi wa mchezo kwa sababu wewe ndio mfungaji wa goli. Kiujumla kwako wewe kama mchezaji inakuongezea nguvu kiasi gani kuanzia kwenye mechi ya leo lakini mechi nyingine zinazofuata?
Inaendelea kunijenga na naendelea kumwaminisha mwalimu wangu kwa sababu bado ni mpya, bado anaendelea kuwajua wachezaji na mimi imeniongezea credit, so nitaendelea kupush, niendelee kuisaidia timu yangu.
Singida wenyewe kiujumla umeonaje ushindani wao kwa sababu ni moja ya timu ambazo zimefanya usajili mkubwa kwa msimu huu. Umeonaje ushindani kama wachezaji?
Wana timu nzuri kwa kweli. Nakiri kuwa kusema wana timu nzuri wa jinsi walivyotumia gharama kusajili wachezaji na wanachodeliver uwanjani vinafanana.
Na baada ya hapa mnakwenda kimataifa sasa kuwakilisha nchi. Hamkucheza kwenye raundi ya awali, mnakwenda kuanza kwenye raundi ya kwanza sasa. Matarajio yenu kama wachezaji ni nini?
Matarajio yetu ni kufanya vizuri mchezo wa ugenini, hatuwezi kwenda kuzuia, tutacheza kama tunavyocheza nyumbani. The thing tunachohitaji ni kupata matokeo. Sasa mpira umebadilika, haijalishi unacheza nyumbani unacheza ugenini, unaweza kupata matokeo kokote.
Alama 11 kwenye ligi ambazo mmefikisha mpaka wakati huu. Anayeongoza na alama 13. Unaonaje ushindani wenye kiujumla kwenye ligi?
Ushindani upo kama unavyoona, ana 13, sisi tuna 11. So gap ni dogo, yote anaweza kukaa juu. So tunaendelea kupush mpaka mwisho wa siku tutaona Mungu atuandikia nini.
Wa mashabiki wa Azam sasa watarajie nini kutoka kwenu kama wachezaji?
Watarajie makubwa na tunaomba wazidi kuja uwanjani kutusupport kwa sababu ni timu yao, wakitukimbia wao sisi hatuna cha kufanya. Sisi tunawaahidi kufanya vizuri na wao waje kuisupport timu yao.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.